Hii ni michezo kwa mara nyingine tena, tunawaleteni kipindi cha michezo kilichojiri siku ya jana kupitia ndani ya peji yenu au media yenu Chapesa Media. Nimeingia Uswahilini, kuna press nimezunguka zunguka nikaona leo bwana mzee wangu ni motee. Wala nisitupigie simu tukutane katika ofisi yetu ya siku zote. Pa! Nakuta mzee katulia, kashangaa huyu mzee ametulia hapa anafanya nini, anawaza nini? Shida nini? Kitu gani anachokiwaza? Ngoja nimsikilizie. Je, ni derby ya jana, mechi ya jana ya Yanga dhidi ya Bandari au kuna kitu gani kilichomfanyisha mpaka awe kama vile mtu mwenye kauzu, yaani katulia amepoa poa. Tumsikilize mzee wetu, tuangalie nini anachotaka kutuambia, kwa sababu mnyama kashaupiga kaangalia, na jana na imani Yanga kaangalia, anataka alete combination, aangalie kati ya mnyama dhidi ya Yanga, nani hapa tarehe 16 atakuja kuibuka mbabe, ama Simba ataendelea kuwa underdog, ama Yanga Simba atatoa uteja kwa Yanga. Hatufahamu. Nipo na mzee wangu Saidi, leo nimemgumia Uswahilini, nikaona wewe mzee huko huko nakufuata, hii lazima nipite na wewe. Mzee wangu mambo vipi?
Safi bwana, hali vipi?
Safi bwana, shikamo.
Marahaba.
Mambo yanasemaje? Naona leo umekura nne afu una habari.
Ujue shida iliyopo, mimi sikujua kama unaweza ukafika huku.
Nini sasa? Lazima sasa na uchu na wewe.
Huyu mama Swedi mbea kwa sababu gani? Wewe umeongea naye yeye.
Ndio.
Mimi niliiacha simu, umepiga, nilikuwa sitaki kuonana na wewe. Sasa mama Swedi kwa hiyo ndio kakucholea racket mpaka umfika hapa.
Lada zote nikamcheki bi mkubwa, hebu nipe kwanza direction. Ipi niingie wapi nitoke wapi? Huyu mzee anishtukie tu nimefika.
Tokea Uswahilini.
Niingie huko huko Uswazi kwa mzee Side, nikakutana na Mr. Mushe na mzee Side mwenyewe wanasemaje? Mzee Saidi, bwana jana tumeona Wagalatia jana.
Wagalatia.
Kwanza tuanze katika Yanga Day yao. Katika uandalizi wa Mwananchi Day.
Yanga Day bana.
Unachukuliaje kwanza yale maandalizi ya pati yao iliyofanyika?
Kwanza uongozi wa Yanga ule ni balaa.
Uongozi wa Yanga
Ule uongozi wa Yanga ni balaa.
balaa lake vipi sasa?
Unaongozwa na yule Mwarabu mnamwita Garibu, sijui Garibu yule.
Ghalibu.
Baba mbaya sana yule. Jana alikuwa hataki kupewa kitonge aongee.
Lakini mwishoni
JCM kambembeleza yule mtoto yule nani engineer Hersi kambembeleza, bwana wananchi wanataka kusikia neno moja tu kwako.
yule Elis ongea kwa nini?
Nikajua unakuja ukuda. Mzee kaulizwa vipi?
Ukuda.
Wasalimie wananchi. Wananchi, yule Mwarabu yule. Yaani unamuona sura yake ya kustaarabu lakini ndani ya roho yake.
Ana jambo ambalo unaweza ukakaa najua.
Yaani yeye kazi yake kuiua Simba tu. Yaani hana mtu mwingine. Na ukiangalia mwishoni kaulizwa bwana, hebu wasalimia, akawasalimia wananchi.
Mwishoni anatamkaje?
Huku wana makato ni ya maji wamelundika. Fanya mchezo nini?
Mwishoni
Anaulizwa bwana vipi?
anaonyesha mkono.
Anawaambia Yanga bingwa. Yeye ndo maneno yake kamaliza.
Na kwa nini kwanza Ghalibu yani hakuna hoja atakayoongea?
Yaani ndo maneno. Na nini? Hana hoja nyingine, anaongea hoja gani bwana? Tajiri haongei maneno mengi, maneno yake ni mawili tu. Hamjambo, salama, kwisha. Sasa ukitaka kuomba mpaka dua shughuli, alafu dua zingine zinapita kushoto, korowani ngumu.
Kwa hata kuniambia pale bosi alikosea.
Atajua yeye sasa. Vitu vingine anatuumiza.
Maana alianza kufungua ufunguzi wake kabla ya kuongea, lazima mtangulize Mungu.
Wenzie wanaongea maneno mawili tu.
Yanga bingwa.
Pale umeona alichoulizwa, bana vipi? Yanga bingwa. Kamaliza.
Hakuwa na hoja nyingine.
Hoja ya nini sasa? Hoja ya nini? Kuna hoja tena ya msingi pale? Nakakwambia sasa hapo ndio panaponitia wasiwasi mimi. Ndio maana nimekaa nimetafakari.
Kushangaa umepoa mzee Said, na si kawaida yako kupoa huku vipi?
Yule bwana akiambiwaga tu Yanga vipi, anakwambia Yanga bingwa. Na bingwa kweli.
Hana hoja nyingine.
Hana hoja nyingine, na bingwa kweli.
Kwa hiyo
Sasa ndio kinachonitia wasiwasi hicho. Alafu cha pili, katika ile shughuli yao jana ilikuwa nzuri kwa wananchi na wenyewe wanavyojiita wananchi.
katika malinganisho uliyoyaona kati ya pati
Baba wamebeba makatoni ya maji. Baba wamebeba zile juisi sijui mnaita energy.
Nasikia walitoa ofa kwa wote wataenda mule, wananchi wanakabidhiwa
Alafu askari wanauliza, nyinyi mmekuja kuangalia mpira mmekuja kuangalia? Wanasikia wanamwambia ya kuhusu.
ili la kwetu.
Haya yetu sio yenu. Kaka, kila mmoja anapita na yake.
Sasa alipewa bure au kuna ile kulingana na
Bure. Ile bure, si tumekwenda kwenye shughuli yetu, msipate tabu ya kiu ya maji. Jua kali, kunyweni maji.
bwana
Watu wanateremsha maji tu, akichoka anachukua energy. Unaambiwa kwenye siti humo wameyachomeka tu. Mtu
kibusti zilijaza kutosha pale.
na energy inakupa nguvu.
Na ndio maana vibe iliendelea mpaka saa 6 kasoro ile.
Saa 6 mwanangu ndio amemaliza. Mimi nilichoka.
Ah.
Mohamed Hussein anaingia, mimi nikazima TV.
Sasa kwa nini mzee Saidi?
Ah, babu leo inauma.
Lakini umeona ndani ya dakika kadhaa alivyokuwa ananyumbulika.
Nakwambiaje Mohamed Hussein wamemnyanyua. Yaani walipomnyanyua tu Mohamed Hussein, mimi nikawaambia usingizi umenishika. Nikazima
Mzee Saidi, tuanze na dakika 90 za Simba jana dhidi ya Bandari kutoka Kenya za Yanga.
za Yanga.
Mpira uliochezeka ndani ya dakika 90 au dakika 45 za kwanza, tuzungumzie kikosi cha kwanza kilichoanza dakika 45.
Mimi bwana,
Yanga unaizungumziaje kwa ile mechi dakika 45 za kwanza?
mimi sina chochote cha kuongea kuhusiana na Yanga.
Kwa nini mzee Saidi?
Unajua kuna kitu kimoja. Yanga ile tumeiona mbovu. Na kila unayemuuliza anakuambia Yanga safari hamna kitu.
Uliona? Kwa jana jinsi walivyoonyesha au tangia na ile EPR walivyocheza.
Yani toka huko walikoanzia huko.
Toka walivyoanza na EPR.
Wamecheza kiwango chao kiko chini na EPR wamekuja leo tena hapa, sio ile Yanga tulioizoea.
Na Bandari jana ile kipindi cha pili anafungua booster ile tofauti na hii.
Tofauti na hii. Na ndio maana nakuwa mgumu sana wa kuongea maneno mengi, nisimalize maneno. Wale wa Galatia hawakawi kukutia aibu muda wowote.
Au pengine na wao wameficha mchezo kama vile Simba walivyosema mechi yao walivyocheza dhidi ya Gor Mahia, wakasema Fadlu huenda hajaamua kufungua booster kulingana na ana mechi tarehe 16, asitoe mbinu zote za kimchezo, azifiche.
Basi
Huenda nayo Yanga tena wamegeza, maana kuna kauli inaonekana Yanga kila kitu kilichofanyika jana wamewageza Simba.
Yanga wameboresha kikosi, si tumesajili jamani, mkae mkielewa. Yanga wameboresha kikosi chao kwa kwamba kikosi hichi tukiwekee vitu vidogo vidogo.
Ndio kikosi Simba,
Lakini Yanga, unanielewa? Yanga wamekiboresha kwa hapa palipokuwa pana mapungufu.
kikosi
Tumewauza wangapi?
wameongeza,
Tumeuza wawili, tumeacha watatu, tumeweka mmoja, wameboresha. Sisi tumesajili,
umeanza upya.
tumeanza upya. Kwa hiyo tunahitaji makubaliano wa watu waelewane. Ndio maana hata siku ile ulivyoniuliza nikakwambia ndio mapungufu.
Sawa sawa, ni kweli,
Sijui umenielewa? Mapungufu yao hawajakamatana wale, kuwa huyu anapita uchochoro huyu nipeleke hapa, huyu anapitia huku niiweke pale.
ndio
Lakini jana tumeona ubinafsi wa wachezaji mmoja mmoja wa Yanga ndio wameenda wamepata goli moja. Lakini mimi sitaki kusema mengi. Siwezi kusema, niache kwanza. Kwanza umenikuta maeneo ya nyumbani, watu wananishangaa, mimi sijazoea.
sawa.
Sijazoea, niache kwanza, usinitie ubaya na watu. Hapo unanitafuta ubaya na watu.
Ubaya wa nini wakati mzee Saidi sisi tunachokiongelea kuhusiana na mchezo wetu?
Kwa sababu gani? Sasa hivi Yanga inaonekana mbovu.
Ah, ndio.
Sijui unanielewa? Sasa mimi naweza nikathibitisha Yanga mbovu, alafu naenda kula za uso.
Alafu tarehe 16, tarehe 16 utaje kwa kuendelea.
Ndio naenda kula za uso. Watu watauliza mleteni huyo mzee. Mimi nianze kusimangwa barabarani. Hali hii watu wananiita majina ya ajabu ajabu.
Wewe
Sasa nikifumuliwa pale, ndio maana na wasiwasi, niache kwanza.
tuangalie mpaka tarehe 16.
Wakutane wenyewe kwa wenyewe. Atakayekuwa kachanga karata ndio bingwa. Usisikilize maneno yoyote yale. Kuna watu wataondoka mapema pale.
Lakini Fadlu Jangwani.
Sasa nisikilize. Katika hawa makocha watatu, kocha wa Simba, kocha wa Yanga, kocha wa Azamu.
Kuna Ibenge watatu ndani ya season hii.
Hawa makocha hawa watatu, kuna mmoja hata Christmas hali.
Mzee Saidi.
Christmas haioni Tanzania.
Kweli?
Aka, mimi ndo nakwambia. Kwa sababu Azamu nimewaona, Yanga nimeshawaona, Simba nimeshawaona.
Hao watatu. Na Simba wameshawaona.
Sasa hawa makocha watatu, kuna mmoja ataondoka mapema mno. Sijasema wa Simba wala sijasema wa Yanga wala wa Azam, ila na ndio makocha wenye vilabu vikubwa.
Wala ila kati yao wakocha watatu. Ndio.
Alafu kuna makocha hapa hapa hawa watatu wana sifa,
Kati ya Ibenge, Fadlu na Folz.
wamekuja wana sifa zao. Oh. Na mimi sasa nawauliza watu wa Simba mapema kabisa, tunakwenda kucheza na Yanga. Yanga hii tumeshaiona, Simba ile tumeshaiona ya kwetu sisi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa sijui?
Ndio.
Je, swali langu ni lile lile, tukifungwa na Yanga, kwa sababu mwaka jana niliwaambia hivi, hata tukifungwa na Yanga tutulie, tusiwe na papala.
Tusio na papala. Na watu wakatulia.
Alafu hawajaniuliza kwa nini mzee alisema kwa kwamba hata tukifungwa na Yanga tutulie. Hawakuniuliza, wakawa wananitupia lawama, wanasema mimi mamluki.
Sababu mamluki.
Lakini niliwaambia hata tukifungwa na Yanga tutulie. Maana ya kutulia hawakuitaka kuijua. Wangeuliza kwa nini Mzee Saidi kasema hata tukifungwa na Yanga tutulie.
Kumbe kulikuwa kuna jambo ndani ya ile klabu, wanachama na mashabiki wangetulia, kulikuwa na kitu kina.
Sasa nawaambia kitu kingine tena, wasikilizaji wako waende wakatafakari.
Ndio.
Tukifungwa na Yanga, je, tuulaumu uongozi? Je, tulilaumu benchi la ufundi au tuwalaumu wachezaji?
Na mkishinda,
Tukishinda ndo tutulie sasa, kuwa timu imeshanyooka.
mkifunga.
Tukishinda.
Lakini mkifungwa
Na mimi nakwambia tukiwafunga Yanga mgogoro unaenda moja kwa moja.
Wapi?
Aya wewe, tukiwafunga Yanga kuna nuka kule.
Wagalatia tena wanaanza
Yani mimi ndo nakwambia.
Lakini kuna uthibitisho wa kocha alisema kulingana na sajili aliyoifanya mwaka huu Simba anakuwa bingwa.
Sawa, mimi sikatai. Si ndo kasema mtaalamu wa kufundisha mpira, mimi sikatai.
Lakini kikosi cha nyuma kilichopita alisema hakuna mapungufu ila kuna mambo tu madogo yapo.
Kesho yake alisemaje tuko Zanzibar? Akasema nageuka simuoni mtu wa kwenda kukamata nafasi kule acheze mpira, si yeye mwenyewe Fadlu.
Ndio.
Sasa wewe usitafute maneno mengi, ndio maana nimekwambia hivi, tusiyachimbue sana, tuyaache.
Tusiachimbue tuyaache. Tusubiri tarehe 16. Nani atakayekuwa kinara wa kuweza kubeba ngao? Nani atakuwa teja na nani atakayechukua
Na atakaye shinda pale kuchukua ngao, safari imewiva.
bwana?
Mimi ndo nakwambia, huku aliyemwachia mwenzie mazonge ndo ugomvi. Hawatoelewana na wataelewana kwa kutulia tu, wataficha makucha.
Lakini baada ya hapo
Baada ya hapo itakuwa shughuli.
kivumbi kitaendelea.
Ndio umepotea hapo. Yaani ligi hii babu ni watu wawili, Simba na Yanga.
Huyu bwana Ibenge akae pembeni.
Kama atakuja ujue tayari mmoja kaisharibikiwa. Kama atakuja mmoja ndio maana yake.
Ndio yeye ataenda kutengeza ushindani kwa mwenzie. Lakini si
Sasa wewe unayatafuta tuyaseme mengi, mimi ndio maana nanyamaza.
sasa mzee Saidi tunataka tuyajue
Uyajue wapi? Wewe utayajua tu.
ili mashabiki wako wanapokaa watambue.
Utayajua pale. Wao wananiona mimi mamluki.
Hapana, mimi nawathibitishia mzee Saidi si mamluki, anachokiongea ni sahihi.
Mimi nisikilize vizuri.
Sawa, nakusikiliza mzee Saidi.
Tumetengeneza timu, tunaisifia timu yetu ile pale.
Simba
Kuna watu tuliwaita mpaka ukuta wa Yeriko.
sana.
Bwana Shema Malondo sijui, sio mchezo. Kuna mtu Shefu Malondo sijui.
Ndio.
Kuna mtu kaja pale mweupe yule mtoto.
Mzungu namuita. Umeshamtaja jina, unamuita mzungu.
Mzungu, mzungu. Bado sijatoa ekei zao, zipo nzuri na tamu.
Zinakuja.
Zinakuja, lakini yule mzungu likitokea la kutokea wote tunawakataa.
Tusubiri tarehe 16 hizo.
Ndo swali langu na wauliza watu wa Simba, tutawakataa wachezaji, tutaukataa uongozi, tutalikataa benchi la ufundi.
Lakini sajili aliyofanya.
Kuna watu watatu tutamkataa na Mo, kwa sababu usajili huu kamwita Fadlu, kamwambia Fadlu, niambie unamtaka nani aje Simba tufanye kazi.
Ni watu wawili tu wamecheza, wamesajili. Ndio.
Fadlu aliyowataka kamkosa mmoja tu, Fred Chikola. Fredrick Chikola, sijui Chikola yule. Jana nimemuona pale, roho yangu imeniuma vibaya sana.
Kola.
Chikola yule.
Hakuna, lakini pale mpaka ikua. Walikuwa wanamtaka ikua.
Si ndio nakwambia?
Kuna yule mwingine Conte.
Sasa siri ziliendaje kwa Yanga? Ndio hapo wewe unayatafuta niseme.
Sawa. Ndio natakiwa uongee, mimi watu wajue.
Asisemi sasa. Kuna muda wake. Usitumbue jipu kabla halijaiva. Ngojea liive, ukifanya tu puu, kila mmoja akifanya ha, kaona.
Uchafu umetoka.
Limepasuka ili uchafu.
Kashapata uzima.
Huyu kaishapata uzima. Sasa hivi kila mwana Simba aliyoiona Yanga anakuambia bwana, safari hamna kitu.
Ushindi wa kwetu ni asilimia wengi, yani asilimia 80 wa mashabiki wa Simba jana.
Ushindi ni wa kweli.
Unajua jana Simba walikuwa kutosha.
Sasa kumbe wengine walikuwa wamevaa nguo zao za kawaida na wenyewe wameondoka na makatoni ya maji. Mimi nikienda kufuturu wanasema, lakini wamebeba makatoni ya maji pale. Wewe unacheka kitu gani babu? Mimi nitaacha kufanya, mimi ndio maana nakwambia, na ndio maana mimi wewe nimefanya interview na wewe kwa kukuheshimu Chapesa.
Sawa, mimi nashukuru.
Mimi nilikuwa sitaki kabisa kuongea.
Mimi nashukuru sana, ndio najua.
Na ndio maana wewe umepiga simu kapokea mke wangu. Mimi wala nilikuwa sitaki kabisa kufanya na wewe leo interview. Naisubiri, zimebaki siku 4 tu.
Leo tatu. Maana sisi tunaondoka hii sasa saa 5.
Leo 3.
Leo tatu. Yaani sasa tuhesabia siku tatu.
Shauri yako. Sasa ndio maana nakwambia subiri. Wewe siku hiyo tu, kesho yake njoo. Nitafute hata kwenye shimo.
Mfano sasa mzee Saidi, umefungwa wewe utaweza kuongea?
Nani?
Wewe.
Ndio nitawauliza sasa.
Wewe umeshafungwa siku ya pili utaweza kuongea?
Nitaongea. Kwani mara ngapi mimi napigwa na Yanga na ninakwenda naongea?
Utaweza? Nakuja unasema mimi na pressure imepanda.
Wewe uongozi wa Yanga achana nao wale. Kwanza angalia ile kabineti yao pale. Kuna mnene hata mmoja ana tumbo kubwa pale? Hamna hata mmoja pale. Vidogodogo vitupu. Wewe unaongea.
Tumbo na mpira wanacheza.
Wewe mimi nakwambia vile vitoto akili bado inafanya kazi. Ukisema wanasema wewe Yanga unasifia sana uongozi. Sio hivyo.
Wako sawa.
Na ndio maana sitaki kuongea mengi.
Sawa sawa.
Ubaya.
Kimya.
Sasa ndio hapo.
Mambo mengi hawataki.
Mambo mengi hawataki. Watu wa Simba wamechoka babu. Ile wale wameenda jana pale, juzi ile watu wa Simba wale.
Ndio, ndio, ndio.
Na nimekwambia wale wamemfuata Ahmed Ally na kwenda kuiona ile timu Ahmed Ally alichowaambia.
Komando.
Kweli je ipo? Na ndio maana watu wa Simba wakati tamaa. Wewe waambie vyovyote unavyowaambia, watukane unavyowatukana, lakini kwenye timu wanakuja.
Lakini after wanakuja kutoa ushirikiano.
Wanakuja hawakai nyuma, wanaifuata timu yao.
Hawarudi, hawakai nyuma. Wana mapenzi ya kweli.
Wana mapenzi ya kweli na timu yao.
Japokuwa kombe hawana, lakini walifika na wakajaza uwanja
Hivi fikiria, wamefungwa mara ngapi na Yanga?
mara 5.
Mara 5, lakini leo nenda kawaangalie kwenye Simba Day walivyofurika.
Na hamasa kubwa.
Na hamasa kubwa, na wamekuja wamejihamasisha, twendeni tukaione timu yetu.
Wao ndo walihamasisha zaidi. Ndio.
Wameiona timu yao, wenye kujua mpira wameyajua, wasiojua wanajua kwa kupitia kujua, wamejua,
Kwenda kuangalia wachezaji wao. Lakini maturubai wa mule wameenda kuwakuta.
wamewaona maturubai wao.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini tufungwe na huyu mtu? Ndio swali la msingi la kujiuliza. Funga kipindi, tutaongea mengi.
Hatuwezi. Subiri bado kabla hujafunga.
Lete maneno haya.
Jana bwana Mzee Saidi, mheshimiwa anakabidhiwa hati miliki ya uwanja.
Hayo yote hayo,
Unalizungumziaje kwanza Mzee Saidi, kwa sababu tayari wengi walikuwa wanasema hili linalofanyika ni uongo, hili ni janja janja tu, kuna jambo wanaolihitaji viongozi wa Yanga ili wawalaghai washabiki wao, na ili jambo linaloongeleka sasa hili kuja kufanyika. Lakini mwisho wa siku jana tunathibitisha na kuona dhahiri na ushahidi unakuja, na waziri pia ndo alioileta, sio mtu mwingine, mwenyewe waziri wa ardhi anakuja na wakabidhisha
afu na ushahidi. Afu yule waziri yule namfahamu tangu Dodoma.
yule
Yule wanamuita nani? Ndejembi, si Ndejembi yule. Mimi namfahamu vizuri sana. Babake mdogo mimi rafiki yangu vibaya sana, alikuwa captain wa jeshi. Captain Ndejembi, rafiki yangu vibaya sana. Kwa hiyo bwana mdogo mimi namfahamu vizuri sana. Na sikujua kama ndio waziri wa ardhi.
Ardhi ndo yeye
Mimi mambo ya siasa mengi mimi siyafuatilii. Na wengine hawa nawafuatilia kwa sababu wapo ndani ya vilabu. Na sikujua kama mwananchi yule mtoto.
mwananchi. Safi kabisa. Na injinia jana anamkabidhisha hati bosi, anamwambia ili jukumu halinihusu mimi.
Wako wengi.
Hii hati na mwenye mamlaka ya hili jambo ni huyu mheshimiwa.
Kaka, funga kipindi. Ndio maana nimekwambia nitaongea siku ambayo Simba na Yanga siku ya pili yake.
Sio leo.
Sio leo.
Unawasubiria kina Rushine siku ya tarehe 16.
Babu, viongozi wa Yanga wana akili ya kule kila siku nakwambia, sio akili ya hapa, ya kule. Tutengeneze nini si tuende?
Hawaangalii hapa, wao mawazo yako mbele.
Wale viongozi wa Yanga wote wale wote makatili, waone vile vile wanachekacheka wale. Hawana maana hata silani wale kwenye mpira.
Sasa Saidi bwana.
Mimi si ndo nakwambia. Wale wanaangalia kule. Si kazi yetu kuumizana. Mtu ukiongea, ukitoa mawazo, ukiambia bwana pale hivi, wanakukamata wanakuweka lock up. Wewe umeshaona kuna kiongozi wote wa Yanga kamkamata shabiki kamweka lock up?
Hapana.
Na usiifute hii.
Hapana.
Sio unachekacheka hapa, na usiifute. Inaumiza.
Nisifuti.
We nini bwana wewe?
Hii inaenda Mzee Saidi.
Tutakosana bure, mimi nakwambia wewe.
Mimi naenda, mimi nakuelekeza hii inaenda.
Achana na hiyo habari babu.
Hamna kitu ambacho kuweza kufuta. Hii tutapeleka.
Wewe wale ndio yani ukikaa ukiwatafakari, na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kabisa kuongea leo.
Mimi najua.
Umenilazimisha tu kwa heshima yako nimeamua kuongea.
Najua. Na najua lazima.
Si tunapata aibu.
Pole sana Mzee Saidi bwana.
We mtu umeshasikia ubaya, kimya, ondoka. Unasubiri nini? Umekaa unangojea nini?
Bado anakuambia sababu hakuna, hajaiona.
Sababu ya nini? Watu wamenyamaza, watu wamenyamaza.
Kama ingekuwa kuna sababu imetokea
Hivi unapiga hodi, watu wamekunyamazia, unaondoka, unakaa.
unaweza kuondoka.
Sio unaweza, unaondoka, sio kwako.
Lakini si bado inawezekana hodi iliyopiga haijafika.
Haijafika wapi?
Watu hawajawasikia bado mle ndani chumbani.
Wewe dirishani kama hivi hapo unapiga hodi hapo mlangoni dirishani asisikie.
Chumba kikubwa.
Chumba kikubwa nini? Uwanja wa mpira wa Jamhuri ule. Wewe acha bwana wewe.
Watu wanawezekana wasielewe, na ndio maana anasema bado watu wanasubiria.
Ndio maana nakwambia hivi, mimi napiga kelele kila siku. Kila siku naipigia kelele hii. Sisi hatuna hao watu.
Bado.
Lakini kwa sababu
Wale kwanza ile cabinet iliyokaa pale kwanza ukiitizama hii inakutisha.
iliyosimama hii ya mwisho ile Maulid Kitenge anawaita pale na anaanza kuwaita moja moja, anakuja pale
Alafu wamewaita huyo Kitenge mwenyewe si mnazi wa Yanga yule, kawaita makusudi tuwaone wapo hawa.
Kitenge?
Mnazi wa Yanga yule.
Kwa hiyo yumo?
Yuma yule. Hivyo unamuonaje Kitenge?
Hamna, mwandishi tu.
We bwana. Haya, tena ile siku ile nilitaka nikwambie hawa Yanga jamaa yao hana shida yoyote, hana kesi yoyote, watamwita waje watuumize. Watamwita Mohamed Hussein kutupitia yule bwana. Umeona maneno aliyoyasema?
Lakini sio alisema anaondoka Simba ile.
Wewe umeona maneno?
Wana Simba wenyewe mlisema anarudi kwenu.
Anaondoka Simba anamchukua anampokea nani? Wewe vipi bwana? Wewe bwana, wewe funga kipindi kama hutaki mimi naacha.
Wewe kwani Simba muhitaji? Ngoja kwanza, ngoja mzee Saidi. Mzee ngoja sasa.
Mimi ngoja nini?
Wana Simba kwani mlikuwa muhitaji?
Nani amuhitaji bwana wewe yule? Nani anamhitaji?
Lakini kuna mafanikio mengi aliyowekea.
Mafanikio gani?
Ngoja sasa.
Wewe bwana, ile timu ilikuwa ina uongozi thabiti.
Kipindiko nani na yeye msemaji mkuu?
Ukati yupo yeye msemaji, timu ilikuwa imetulia.
Toka kaondoka yeye.
Kutoka kaondoka Yesi na uongozi ndio uliporomoka wote. Ukati huyo yuko mwenyekiti Nkwabi. Unaongea nini kwa Nkwabi? Nkwabi katuacha si mabingwa. Unakataa unakubali.
Kwa hiyo unamkataa sasa hivi, unamkataa Haji Manara?
We vipi bwana? Nani?
Wewe unamkataa?
Mimi Manara namkataa kwa sababu zangu. Maneno yake kaka msumari yanaumiza.
Sawa, wana Simba wenyewe mlikuwa mnamkubali huku?
Tulikuwa tunamkubali kwa sababu alikuwa kwani
Na mkao mnafurahi, ngoja mkao mnafurahi pia kusema Haji Manara anarudi sasa hivi Simba ni wa kwetu.
ngoja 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 ngoja.
Haya.
Hao Yanga wenyewe wamkubali mashabiki.
Lazima mkubali.
Sasa kumbe maneno msumari.
Kumbe bado mnamhitaji arudi.
Kwani nani alivyokuwa anaimba maneno mkuki.
Kuna watu wanasemaje? Kuna msemaji wenu Komando kaja na Nuksi pale. Toka kafika hamna kombe hata moja aliyokuja. Ndio maana mnamlilia Haji Manara arudi tena Simba. Au wana simliliaje leo? Huyu kaja na ajaja na kisumla chochote kuja huku.
Bwana
Toka amekuja nobe kombe la nini hamjapata. Kwa hiyo leo mnamkumbuka Haji Manara arudi.
hayo maneno hayo bana. Waliwahi watu wa Simba kumwambia yule mtoto yule ajibu. Watu bwana wakikasirika wana cha maana cha kuongea.
Lazima anaongea.
Siku moja Ajibu aliondoka bwana. Akatoka Simba akaenda Yanga.
Kenda Yanga ndio.
Anaenda Yanga, Simba anachukua ubingwa, akasema mtoto anakosa.
Ana nuksi. Kama mlivyokuwa mnamsema nani?
Mtoto anano.
Chama.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Haya maneno ya kusema kwa kwamba cha nani ananuksi msemaji wa Simba, maneno ya kishabiki tu, sio sahihi.
Sio sahihi.
Wana uongo au wanaosema uongozi wao wa Simba uko thabiti kweli, unapambania makombe.
Umeenda finali. Ulishaenda finali, kombe walipambania.
Na ndio maana niliwaambia nyinyi watu wa Simba, timu hii tayari, tulieni.
Wakaja?
Umekuja vizuri, walienda fainali, si ndio?
Ndio.
Fainali timu tulizokutana nazo, ndio maana tulikuwa tunabebwa na marefari, tulikuwa tunacheza kwa uwezo wetu, kiwango chetu.
Hapana. Ni kiwango chenu wenyewe wana Simba kilikuwa bora zaidi.
Kwa hiyo kiwango chetu ni bora zaidi kwa wale kule, kwa Yanga hakiko bora.
Huenda inawezekana.
Acha maneno hayo wewe. Yaani kule kiwe kiwango kikubwa, kiwango huku kwa Yanga kiwe kidogo.
Sawa,
Kila siku ukikutana nao umepewa. Kila ukikutana nao umepewa.
huenda mbinu za kimchezo huku na Yanga na kule tofauti.
Kuna mbinu gani za kimchezo?
Nyinyi nje kuna kauli, subiri mzee Said.
Ndio
Kuna kauli wanayoitamka viongozi kusema mechi za nje Simba ni ana experience nazo sana kuliko Yanga. Kwa hiyo Yanga inaonekana yeye mechi za ndani ndio anaziweza zaidi kuliko mechi za nje.
anamuweza nani?
Uko ndani. Sasa umefungwa mara 5.
Anamuweza nani? Si ndio tukubaliane, anamuweza Yanga, anamuweza Simba, ndio tukubaliane.
Simba na wengine wote.
Wengine kina nani?
Akina Namungo, akina Azam,
Hasa na Mungu mimi sijamfunga. Wewe kanyage kanyage tu maneno hayo, yaweke mengine faida, shauri yako.
Singida. Singida.
Mimi naogopa, yaweke mengine faida. Watu wanatafuta maneno ili kusudi tuseme. Mimi nakwambia hivi, timu mwaka jana ni nzuri vile vile kama ya mwaka huu.
Kwenda kwenye fridge.
Ya mwaka huu imezidi kidogo sana, na nilikwambia kidogo sana.
Imezidi ubora kidogo tofauti.
Pale mbele kuna watu tu wa kujisachisachi. Umenielewa sijui? Wa kujisachisachi na kukimbia kimbia na kuleta purukushani, kama vile tulivyokuwa na Meddie Kagere,
Ndio.
kama vile tulikuwa na Prince Mugalu.
Ndio.
Yani wameongezeka watu wa kulijua goli. Yani pale wale waliopo pale huwezi kumfananisha hata mmoja na Pao Marijobe.
Yule hamna kitu kabisa.
Hamna pale hamna.
Kwa Job hamna jambo.
Wewe au yule Fred funga funga, wachezaji wao wa bei nafuu. Si ndio tunakuja kupotea.
Hawezi kulingana na hadi.
Kwa hiyo wasimsingizie Ahmed Ally kuwa amekuja na mkosi. Angalieni ndani kwenu kukoje. Hivi unajua mimi wallahi nakwambia wale hawataki tu kusema. Jamani, humu ndani kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Sasa ili tumalize na hili.
Wana Simba wengi wanaibeza Yanga kuwa sio haipo kwenye ubora kama vile walivyozoea. Lakini jana kuna namba mbili hazijacheza. Kuna Zouzoua pamoja na Mzinze hawajaingia
Ndio maana yake na nani na yule Mzinze. Na ndio maana mimi nimesema hivi, Yanga ile niliyoiona, nimeiona kiwango chake kiko chini kwa jana, sio kiwango chao nilichokizoea kuwaona kwa kwamba Walumendagu wako uwanjani wanafanya kazi.
chini. Sawa sawa. Kwa jana ndio wanamwaga jasho la kutosha, sio jana.
Sijui unanielewa vizuri.
Jana hawajaonyesha hiyo.
Ehe. Sasa basi, na kiongozi wao yule Msomali alisema hivi, Engineer Hersi, sisi akili yetu yote iko wapi? Tarehe 16. Huenda kweli akili yao iko tarehe 16.
Kama ile kauli aliyosema nataka amshughulikie jitu.
Ehe, inawezekana.
Jitu likashughulikiwa.
Ehe, na mimi ndio maana nasema hivi, tutulieni.
Subiri tarehe 16.
Tusubiri tarehe 16, 17 njoo. 17 itakuwa Jumangapi?
Mambo mazuri Jumatano hiyo.
Itakuwa Jumatano. Itakuwa niko kibaruani. We njoo.
Upo kazini. Na kutembea huko kwa mapema.
We njoo. We njoo tuniletee.
Lazima nikuletee kitonge.
Tena lete kitonge mapema tu.
Asubuhi sana.
Yaani tena usiku ule ule unipigie simu, mzee umekufa mzima. Maana kufungwa na Yanga ina ibadi uwe na maji. Kupoza injini. Na unatakiwa una dumu la maji hapa. Gudu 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 tuo goli la kwanza twa, alafu cross kapiga Mohamed.
Uchelewagi kunipigia simu, bwana pressure imepanda huko sijiwezi kabisa.
Si ndio nakwambiaje, cross kapiga Mohamed Hussein. Alafu yule mwenye nywele alizebana yule aliyofunga goli la jana ndio kalipitia.
Anaikuwa ndo anasema kitu cha habari ya mjini sasa hivi.
Shauri yako.
Wengine wengi wanaanza kumlaumu. Huyo Dombi umemwona lakini zile pasi anazozipiga.
Wewe
Yaani unasema zinaondoka kule kumbe zinaenda huko.
pasi elekezi.
Afu engineer anakuambia katika sajili zote alizozifanya, hii ni sajili ambayo tishio hakuwahi kuifanya kama hii. Hivi tarehe 16 uhakika hili linaloongelea mzee Saidi. Kwa kauli aliyoiongea yeye, kwa sababu analoliongea limo.
Ba funga kipindi bwana.
Pressure sipande.
Funga kipindi. Yule mtoto maneno yake hawaga akosei.
Anapita mule mule.
Huwa yule mtoto akosei.
Hakuna anachopinda.
Mimi wao watanisema sana, lakini engineer huwa akosei. Mimi kama
Neno moja basi kwa Manara.
kiongozi anafanya kweli. Mimi mbona nimempongeza Mo kumteua nani?
Kweli. Magoli.
Magoli kwa mwenyekiti wa bodi.
Kumleta Babla, kumleta Azim Dewji mjumbe.
Kumleta Babla, si ndio nilikuwa napiga kelele mimi.
Mzee Dewji sasa hivi ni mjumbe pia wa bodi.
Mjumbe, mimi ndio nilikuwa napiga kelele wenye uchungu na Simba.
Afu wote wanakuja ni roho ngumu hao.
Yaani wale wote wabishi. Lakini sasa ubishi wao nataka ni uone tarehe 16.
Ni kweli?
Ni kweli? Sio tena tunatoka pale kwenye mabenchi yale tunakunguta tena suruale. Tunatoka jamaa wanatupigia ngoma. Hao wewe bana Yanga wanakela wewe rafiki yangu Yanga.
Pressure zinazidi.
Yaani wewe timu lao lile rafiki yangu lakini wanakela.
La muda.
Ukikutana nao barabarani wana maneno ya ovyo. Yaani mimi nafikia sehemu mimi askari ananiita Lushaina, mimi Lushaina unaniita wewe Lushaina.
Uma. Rushaina. Bwana.
Nikasema kuna bwana mmoja akasema mimi nitaka niende kwa kiongozi wake. Mimi mtoto ananikosea adabu, kwa nini ananiita Lushaina mimi?
Afu umri pia umeenda.
Umri mimi umeenda nini?
Mfanyakazi wa serikali anakuita tayari maadili kashari.
Nilimwambia bwana wewe huogopi hata hii mifereji. Mifereji tuachane na maadili yao, mifereji.
Hii.
Hii mifereji.
Ya.
Maji yanapita humu. Hayasimami humu, yanapita maji humu mimi.
Kwenye mifereji.
Au ya usoni mwangu mimi. Hii mifereji na Mungu ndo hapo Mungu ndo anapokumaliza.
Tayari.
Utarukaruka huku mgongoni utaonekana yule mpano kijana yule.
Na ndio maana mzee Kindeka anakupa support sana.
Anajua mwenzie.
Bwana, hii ni michezo kupitia Chapesa Media. Hatuna mengi ya kuelezea. Tulikuja kwa mzee wetu mzee Saidi, tulikuja kuweza kubadilishana mawazo mawili matatu, kuchambua kidogo mpira wetu wa jana wa watani wake wa Galatia.
Ngoja usiage. Anasemaje? Yule nani yule Manara. Unajua Manara? Yule baba yule.
Mimi naomba mzee Saidi unamhitaji mzee Manara aweze kurudi Yanga. Ile Simba ila basi tu.
Manara bwana mimi sina matatizo naye.
Unamhitaji.
Mimi sitaki arudi pale, atakuja kutufanya tena tuwe na kiburi.
Kumbe hiki kiburi kilianza kupitia yeye Manara. Na ndio maana sasa hivi mnataka muendane na ile njia sasa anayobebesha ile kiburi hayupo.
Sasa kumbe si maneno yake. Jana bwana Mohamed Hussein ameitwa mtu wa ngapi? Mtu wa 8 kama sikosea, mtu wa 5.
Yule mwisho mwishoni kule alikuwa mtu wa 8 au ni mtu wa 8 mtu wa 8.
Mtu wa 8. Mtu wa 8. Akamuita.
Kwa heshima yote.
Unajua alichokiongea?
Hapana.
Kasema jamani, maisha haya. Maisha haya. Sikujua kama tutakutana na kapteni wangu.
Na akawajulisha kabisa wana Yanga.
Jamani, mimi hapa nyumbani muda wote niite.
Mohamed Hussein, njoo baba.
Anamwita baba.
Njoo. Njoo baba.
Na akamwekea nyimbo ya singeli kabisa. Kumbe Mohamed Hussein dansa pia.
Ai, umeona alivyokaa kata viuno pale. Ngoja niwaumize watu wa Simba hao.
Ana nafasi zote mbili.
Wameniona mimi sifai.
Afu ameshangilia sana, unajua alionyesha vibe moja la hatari.
Sana. Sana nyinyi mmemkataa. Nyinyi mmemkataa, mmemwacha Solemba.
Bwana.
Yanga wameona dhahabu, twende katusaidie safari yetu. Watu wanasema okay, enda kula pension. Sawa. Si ndio wameiona kwa kwamba ya maana?
Lakini Mzee Said mwenyewe umesema turudie. Unaonekana pale Boka anaweza kuwekwa chini na Mohamed Hussein.
Nani?
Lile gula mavi kushoto lile Boka.
Nani Boka?
Wewe na Mohamed Hussein.
Ah, pale pana kazi. Mohamed Hussein chuma kile.
Eh?
Yule arudi kwao kwanza. Dirisha dogo aende kwao.
Boka. Kie au akaombe akaage.
Sasa yeye aende, yeye atajua yeye, lakini kile chuma babu.
Atajua ye mwenyewe. Ha? Mazingira yashakuwa magumu.
Chuma akiumii kile.
Kazi kazi.
Yani kile sawa sawa na unajua na gari gani?
Ehe.
Haya magari ya hoho.
Ah.
Hoho sikani inabonyea pale.
Yeye lina nguvu mwanzo mwisho.
Kile kitoto akiumwi wala malaria wala nini.
Ikitoka imetoka hiyo.
Ikitoka imetoka mpaka msimu unaisha. Akaage kwao.
Ai bwana.
Jamaa zako jana bwana wakaweka bwana zoa zoa bwana. Zoa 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 una nini wewe?
Waliweka zoazoa.
Wale madijei wa Yanga wale.
Sasa ile zoazoa ilikuwa na maana gani ile zoazoa?
Hata waulize wenyewe. Wameweka tarabu una nini zoa zoa wewe? Kaona Simba zoa zoa sisi we.
Hii hali hatari. Mbona mambo yanazidi kuwa tofauti? Hii yote kuwaumiza wana Simba.
Alafu sasa ndo nikwambie kwamba Msigwa juzi si alikuwepo pale.
Sigo aliwepo juzi na jana alikuwepo.
Jana alikuwepo. Unajua alichotupiga dongo?
Uliongee kwanza.
Akasemaje?
Ehe.
Wale wakasema sijui nini, akasema wananchi wale si wanaitikia. Akasema ongezeni sauti mpaka jamaa wasikie, nikajua tayari.
Upande wa pili. Ile kauli.
Ongezeni sauti mpaka upande wa pili wasikie. Sasa upande wa pili kina nani?
Wenda pengine nyuma nje ya uwanja.
Unje wanja nani?
Nje ya uwanja watu wasikie.
Nje wanja nani wewe bwana? Ongezeni sauti upande wa pili.
Aiwa.
Sasa pale alipovaa jezi, mkango akaniambia huyu si Msigwa, nikamwambia juzi hukumuona. Wakati kavaa jezi nyekundu.
Kwa jana kamuona, juzi akumuona.
Akamuona, hakumuona mpaka mimi nimemwambiaje, umemuona mtu wenu yule pale kavaa jezi ya Simba, sio yeye. Nikamwambia Johnson Msigwa yule mtu wa serikali. Akasema sio.
Naye mwananchi naye.
Sio. Nikamwambia ndo yeye. Jana ndo kamuona. Yule si Msigwa. Nikamwambia kumbe juzi hukumuona.
Juzi huenda ule uzi aliovaa pengine hakuweza kumuona.
Hapa
Pale sasa walikuwa wengi.
wapi wewe, watu wa Yanga wananongwa. Mimi nakwambia watu wa Yanga wakiambia wa Tabora na wa Dar es Salaam leo hii
Eh? Moja. Hawana utofauti.
hawana utofauti. Utofauti utoke wapi? Wewe funga kipindi tarehe 16 tutafutane.
Tukutane. Eh bwana, hii ni michezo kupitia Chapesa Media. Tulikutana na mzee wangu nikaona siwezi kumwacha, lazima nimtimbie huku huku Uswahilini ili tuweze kupata habari zilizo trend siku ya jana kuhusiana na Yanga Africa Sports Club dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya. Hatuna mengi, mimi ni Chapesa na waleteni habari kupitia ndani ya Chapesa. Msikose kusubscribe, kutufollow Instagram na YouTube @chapesa Media. Asanteni sana.